2023 tumezindua rasmi kampeni yetu ya Tuwajibike kwa mkoa huu wa Tabora, ambapo kama mlivyoshuhudia tulikuwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ya Tabora, Mheshimiwa Louis Bura, ambaye amekuwa pamoja nasi katika uzinduzi huu. Kampeni hii ina malengo makuu mawili. Kampeni hii kwa kweli ni endelevu. Malengo yake makuu mawili ni kwamba kwanza, kuwakumbusha na kuwahimiza wafanyabiashara kila wanapouza bidhaa au wanapotoa huduma kutoa risiti halali ya EFD. Lakini pili, kuwakumbusha wanunuzi kila wanapofanya manunuzi kuhakikisha kwamba wanadai risiti halali ya EFD kila wanapofanya manunuzi ya bidhaa au huduma. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kampeni hii kwa kupita kwenye maduka, kubandika stika kama njia mojawapo ya kuwakumbusha na kuwahimiza. Lakini pia tutakuwa tunafuatilia duka kwa duka kuangalia utoaji wa risiti, na baadaye sasa tutaanza kuchukua hatua kwa wale wote watakaobainika kuwa hawatoi risiti halali za EFD au kwa wateja ambao watakuwa wanaonekana kwamba hawajadai risiti. Kwa hiyo ni wajibu wa muuzaji kutoa risiti, lakini na mnunuzi anawajibika kudai risiti halali kila anapofanya manunuzi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara wote wa mkoa wa Tabora, wanapaswa kutii sheria bila shuruti, kwa sababu kutoa risiti au kudai risiti ni takwa la kisheria. Sheria ya usimamizi wa kodi kifungu namba 36 kinamtaka muuzaji kutoa risiti ya EFD. Lakini pia ni kosa kwa mfanyabiashara kutotoa risiti ya EFD. Kwa hiyo watakaobainika watapewa adhabu stahiki. Tumeendelea kufanya hivi, kwanza tumekuwa tukitumia vyombo mbalimbali, radio, television. Kwa mkoa wetu wa Tabora tumefanya matangazo kwenye redio, tumetumia PA kwa maana gari la matangazo, tulikuwa tukipita mkoa mzima, kwa maana hapa Tabora mjini na wilaya zetu zote. Lakini pia tumekuwa kwenye semina, tunaendelea kutoa elimu kuhusiana hasa na masuala mazima ya kutoa na kudai risiti. Manake kwenye kampeni yetu hii tunasema tuwajibike kutoa risiti na kudai risiti, kwa sababu tunasema kodi yetu maendeleo yetu. Kodi ndiyo inayoweza kuiendesha serikali yetu, kwa sababu serikali inatakiwa iendeshe nchi, itoe huduma mbalimbali kwa wananchi, maji, matibabu, elimu. Kwa hiyo bila kodi serikali itakuwa inashindwa kutuletea maendeleo. Hivyo tunaendelea kutoa elimu, lakini kama nilivyosema, baada ya hapa kweli tutachukua hatua kwa wale wote ambao watakuwa wamebainika kwamba hawatii sheria. Kwa hiyo kama tunavyosema toka mwanzo kwamba tunatakiwa tutumize wajibu, tunatakiwa tutimize wajibu kwa kutii sheria bila shuruti. Unapotaka kudai haki lazima uhakikishe kwamba umetimiza wajibu wako. Kwa wafanyabiashara ambao watabainika kwamba ameuza bila kutoa risiti halali ya EFD, atatozwa faini ambayo haitapungua 1,500,000, lakini au asilimia 20 ya thamani ya mzigo aliouza au huduma aliyotoa. Kwa hiyo hapo tutaangalia kipi kikubwa kati ya 1,500,000 au asilimia 20. Kwa hiyo kama tukiona 1,500,000 imekuwa ni ndogo, tukipiga asilimia 20 ya thamani ya ule mzigo tukakuta labda ni milioni 3, tutakutoza milioni 3 wewe muuzaji. Kwa hiyo unaona hiyo ni hasara, kwa sababu unaweza kukuta mtu ameuza kitu cha 1,000, 2,000, 10,000, hata kama umeuza kitu cha 500,000, sasa ukaenda kulipa faini ya 1,500,000, kwa kweli hiyo ni hasara kwake. Lakini kwa mnunuzi au mteja, yeye ambaye atashindwa kudai risiti, akibainika basi yeye naye atatozwa faini isiyopungua shilingi 30,000, lakini au asilimia 20 ya kodi ambayo imekwepa. Kwa hiyo tutaangalia kipi kikubwa kati ya hivyo. Lakini pia hiyo ni inamletea mnunuzi usumbufu, kwa sababu mwisho wa siku tutakapokubaini, tutakukamata, tutataka utoe maelezo, tukupeleke dukani. Kwa hiyo utajikuta umepoteza muda mwingi katika kushughulikia jambo ile, ili hali ambapo ungetakiwa tu uhakikishe kwamba unadai risiti yako.
Halali pindi unapofanya manunuzi. Na risiti ya halali ina maana kwamba lazima uikague risiti yako, kwa sababu wakati mwingine wenzetu wamekuwa wakitoa risiti, unatoa shilingi 200,000 lakini unapewa risiti ambayo imeandikwa shilingi 100,000 au imeandikwa 20,000. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba ile risiti niliyopewa, je, inaendana na thamani ya hela niliyotoa?